Anaweza kuwa I mean, the point ni kwamba kila mtu anaweza akawa analiona jambo kwa namna yake ya kipekee kulingana tu na sehemu ambayo yeye yupo. Kwa hivyo mwisho wa siku wote tutakuwa na tafsiri tofauti tofauti kwenye kile ambacho tunakuwa maybe tunakizungumzia. So huku ndani zimezungumzwa falsafa nyingi sana bana. Shout out to DICCAZZI na kile ambacho ameweza kukifanya. The fact ni kwamba dunia ama concept nzima ambayo mimi nimeielewa kwenye hii ngoma ni kwamba dunia sio kitu cha kusema objective, ni subjective, kwamba kila mtu anaona kwa experience ya kwake. Yuko mtu ambaye hataki kusikia kuhusiana na mapenzi, lakini kuna mtu ukimwambia kuhusiana na mapenzi, umemleta Boni.
Yeah.
Wewe si ndo wale au na wewe ndo ile ex arudiwi? Kuna watu ukizungumza stories za mahusiano anakuambia mahusiano hapana kabisa, achana na huo utapeli na vitu kama hivyo, lakini kuna mtu ukimwambia kuhusiana na mahusiano anakuona kwenye namna ambayo brother ana akili, amezungumza kitu ambacho.